Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inaelezea kuhusiana na kitu ambacho tumekinotice bwana kutoka kwake Zuchu. Bwana Zuchu bwana, ujanja kwa Diamond hana. Hiyo ni moja kati ya statement ambazo wadau wengi sana wamezizungumza huko mitandaoni baada ya kuonekana kwamba bibie Zuhura bwana amerudi. Zuchu bwana amerudi kwa Diamond officially. Yani rasmi kabisa Zuchu ameamua ajirudie zake kwa mpenzi wake, waendelee na maisha yao kama ilivyokuwa hapo awali. Hili limejidhihirisha baada ya dada wa Diamond Platnumz Esma Khan au Esma Platnumz kuvujisha video au kutoboa siri hiyo jana jioni, jana usiku wakati anaruka live. Jana bwana Esma aliruka live na akawa anaelezea baadhi ya vitu ambapo alikuwa anazungumza na mashabiki, anajibu comment pale wakati yuko live. Comment zilikuwa ni nyingi sana zikiwa zinamuuliza. Esma alikuwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz by the way. Kwa hiyo wadau bwana walikuwa wanamuuliza kwamba bwana Esma, wifi yako yuko wapi? Umeona bwana, kama unavyoelewa kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline sana huku mitandaoni kuhusiana na issue ya Zuchu kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ikaibuaga mjadala mzito sana. Yaani jambo la Zuchu tu kuondoka likaibua mzozo, mjadala, watu wakawa wanalizungumzia sana hilo swala to the maximum huko mitandaoni. Na issue ambayo ilifanya jambo hili lizungumziwe ni kwamba ilikuwa kama vile ni chain reaction, kwamba baada tu ya Zuchu kuondoka ni kwamba mambo yakaanza kuwa mengi yani. Watu wakaanza kuzungumzia vitu vingine tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue. Yani hilo swala tu la Zuchu kuondoka lilizaa matukio mengine kama manne matano hivi. Bwana, ambapo moja kati ya matukio hayo ni kwamba Zuchu alivyoondoka tuliona kwamba sababu ilikuwa ni kwamba Diamond alimpandisha ex girlfriend wake ambaye tunamuita Sara. Sara alipandishwa na Diamond on stage, kitu ambacho kilimfanya Zuchu ajisikie vibaya kutokana na maneno ambayo alikuwa anarushiwa huko mitandaoni. Zuchu akaamua atimue. Umeona bwana, Diamond alivyoona hivyo akamblock Instagram. Harmonize alivyoona vile akaanza kucheka na kumtupia kijembe Zuchu. Zuchu alivyoona kwamba ametupiwa kijembe na Harmonize akaanza kumsema pia vile vile Harmonize. Sasa ikawa ni vita kati ya Zuchu na Harmonize, kitendo ambacho kilipelekea maneno mengi sana kuzungumzwa, ikiwemo Harmonize kuitwa kisturi, kibonge na vitu vingine kama hivyo, akaambiwa koma. Akatoboa Zuchu siri kwamba mpenzi wa Harmonize anamtongoza Diamond. Kitu ambacho kikamfanya pia mpenzi wa Harmonize ambaye ni Poshi kuchukia, na pia akaingilia ugomvi akamwambia Zuchu koma. Wakaanza kumsema mwili wake ni mdogo sasa na kalio lake moja. Kwa hiyo mambo yaliibuka mengi. Zuchu akaja akamsema Harmonize kwamba views yamemzidi YouTube kwa mwezi uliopita. Kwa hiyo issues zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea huko mitandaoni, lakini at the end of the day ni kwamba Sara naye pia akapata umaarufu, akafanya interview nyingi na madili yameanza kwenda kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo Sara yule ex girlfriend wa Diamond ameanza naye pia kupata spotlight, ameanza kushine hapa town. So mambo yamekuwa ni mengi. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona kutoka kwa bibie Zuchu bwana, ni kwamba kuna jambo hapa tumeliona ambapo jana Esma sasa ndo amekuja kutoboa hii siri baada ya kuenda nyumbani kwa Diamond. Na by the way bwana, Uncle Shamte kumbe hajaachana na Mama Dangote. Nadhani watu wengi sana walikuwa wanadhaniaga hivyo kwamba Uncle Shamte bwana ameachana na Mama Dangote. Hapana, nyumbani kwa Diamond Platnumz ameonekana Mama Dangote, ameonekana Esma, ndugu zao wengine kibao, lakini pia vile vile Uncle Shamte na yeye naye pia alikuwepo bwana pale. Yani ilikuwa ni full family, yani familia nzima ilikuwepo pale. Uncle Shamte alikuwa amelala, amekaa, akanyosha miguu yake safi kabisa nyumbani kwa Diamond Platnumz. So mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Ukiona bwana watu wamerudiana, watu wanapendana, ni kitu kizuri kuona Mama Dangote yuko very close na Uncle Shamte, lakini pia vile vile at the same time kuona kwamba Diamond na bibie Zuchu wanapendana hawa, kwa hiyo wakiwa wamerudiana wala hakuna ubaya wowote. Sasa Esma hapa amefunguka hiyo issue, yani Esma amekuja kutoboa hiyo siri kwamba Zuchu wakati anawarekodi hawa wakiwa wako sebleni kwa Diamond, watu wakawa wanauliza kwamba Zuchu yuko wapi, wifi yako yuko wapi? Esma ikabidi atoboe siri kwamba wifi yani huyo mtu mnayemuulizia yuko juu, yani yuko juu chumbani kwa Diamond, kwa sababu katika hii nyumba ni gorofa. Sasa chumba cha Diamond kiko juu kule upstairs. Kwa hiyo Esma akatoboa hiyo siri kwamba Zuchu yupo juu. Kwa hiyo mpaka hapo watu wakawa wameshajua kwamba oh, kumbe Zuchu bwana bado amerudi kwa Diamond usiku usiku na mabegi yake. Maana story ambayo ilikuwa imetrend ni kwamba Zuchu alifungasha kila kilicho chake na Esma ndo alitoboa hizo story, hiyo siri kwa mara ya kwanza, Juma akasupport na watu wengine kwamba Zuchu alikuwa amefungasha mabegi akatimua. So nataka hapo msikilize Esma akiwa anaelezea hiyo issue Zuchu yuko wapi, wakati anawarekodi wakina Uncle Shamte, Mama Dangote wakiwa pale sebleni kwa Diamond Platnumz.
Anauliza jamani, yuko wapi? Nani tena jamani? Nani mnanichosha? Yuko juu, yuko juu, yuko juu, yuko juu, juu, juu. Wanamuulizia nani? About nani yule? Nani? Anauliza jamani, yuko wapi? Nani tena jamani? Aya, he, prof hizo. Jamani, mnanichosha, yuko juu, yuko juu, yuko juu, yuko juu, juu, juu. Wanamuulizia nani?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Esma bwana ameamua kuweka mambo bayana kwamba huyo anayemuulizia bwana yuko juu, akiwa anamaanisha kwamba bibi Zuhura bwana alikuwa yuko upstairs na Diamond, kwamba amerudi nyumbani kwa Mondi.
Anauliza jamani, yuko wapi? Nani tena jamani? Aya, he, prof hizo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Esma bwana ametoboa siri na hii bwana imeibua mjadala mzito, lakini sio tu Esma, Mama Dangote naye pia kuna neno ambalo alikuja kulijazia kuhusiana na hii issue ya bibi Zuchu kwamba ambayo ilikuwa inaashiria kabisa kwamba Zuchu kweli amerudi nyumbani kwa Diamond.
Juu, juu. Watu hawana mambo ya kuuliza jamani. Juu, juu. Wewe koma sava, tusalimiane. Koma sava jamani. Namaste. Unauliza wapi?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini hapa kuna comment ambayo imejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Alfredi 50 ameandika kwamba Zuchu kaondoka, umeshika nafasi sasa kwa mwanao. Kuna Mama Dangote akaja akamjibu huyu mtu akaandika kwamba nafasi yangu ipo kila siku mpaka Mungu atakapoihitaji ndio itakuwa imeisha, ila mama ni zaidi, elewa kwamba mama ni zaidi ya chochote kama muelewa. Ameandika hivyo. Yeah, of course. Nafasi ya Mama Dangote kwa Diamond iko very special. Yani ni hivyo yani. Hiyo nafasi hawezi hata kama Diamond akimuoa Priyanka Chopra, lakini bado nafasi ya mama yake iko pale pale. So ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umepata full detail kuhusiana na issue ya Zuchu. Hatimaye mambo yamekuwa bayana kwamba bibi Zuchu amerudi, na hapa kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Zuchu arudi usiku na mabegi yake kwa Diamond. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika amesema bwana Zuchu amerudi kwa Diamond, Esma amethibitisha. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Esma ni kama ameogopa, anamuogopa Bi Zuhura, ndio maana ameishia tu kusema juu. Yani anadai kwamba Esma hajataka kuexplain sana kama vile anamuogopa Zuchu, lakini ndio hivyo habari ameshaitoa kwamba Zuchu yuko juu gorofani na Diamond. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.